Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, mrembo huyu bwana, kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba amekubali kwa kile ambacho kimeweza kutokea na maisha mengine yaendelee. Kajala Masanja bwana amekubali kwa kile ambacho kimeweza kutokea cha yeye kuweza kuachana na HARMONIZE, na sasa hivi amekubali maisha mengine yaendelee. Unaona bwana, moja kati ya watu ambao wanavyoonekana ni kwamba wame move on chapu ni hawa watu wawili. Yaani HARMONIZE anaonekana ka move on chapu, vile vile Kajala Masanja pia inaonekana ka move on chapu. Hakuna kulialia, hakuna kutakana takana tena. Kwa kila mmoja yupo na time zake. Unaona bwana, kila mmoja yuko na time zake. Sasa hapa tulipo tuko na Kajala Masanja kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kule ameweza kuposti video mbalimbali bwana ambazo zinamuonesha akiwa gym peke yake. Tunaona bwana, tulizoea kumuona na akiwa na HARMONIZE na nini, lakini sasa hivi yuko gym peke yake. Wanasema kwamba moja kati ya matibabu ya haraka sana unapokuwa na stress ni mazoezi. Unaona bwana, kwa maana ukiwa na stress aina yoyote ile, ukiwa na mawazo toka jinsi hauko sawa na nini, wanasema ukifanya mazoezi inasaidia sana kupunguza mawazo. Kwa hiyo inawezekana wote wanajua hiyo mbinu, ndio maana HARMONIZE yuko zake busy na gym, lakini vile vile Kajala Masanja pia yuko zake busy na gym. Unaona bwana, yuko zake busy na gym. Nadhani tuangalie hapo jamani video ambazo Kajala Masanja akaweza kuziposti kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kule akiwa gym anafanya mazoezi, yani yuko safi kabisa. Yani hata hakuna kitu kilichotokea. Utadhani kwamba hakuna kitu kilichotokea kati yake na HARMONIZE. Tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, naona comment za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba utavaa sana makaptula yako ila kaka kakuacha kihalali kabisa. Utavaa sana makaptula yako lakini kaka kakuacha kihalali kabisa. Hawa ni timu HARMONIZE hawa. Hawa ndio wanajiita wa Makonde. Unaona bwana kwamba Kajala Masanja atavaa sana makaptula yake lakini HARMONIZE kamuacha kiuhalali kabisa. Huyu akaja akasema kwamba mapenzi kwamba mapenzi ila ni mkavu huyu mzee mwenzangu ka. Anasema kwamba maana hawakubali kuwa jua lishazama. Anasema sasa kila siku kuficha mvi na midawa yao, sijui inawasaidia nini jamani, simjikubali kama mlivyo. Lakini Kajala Masanja sidhani kama tayari sasa hivi kashaanza kuficha mvi. Huyu akaja akasema kwamba hata hivyo nimeshukuru kaka alivyo kwamba hata hivyo nimemshukuru sana kaka alivyoshtuka mapema kwamba hawa watu wanamfilisi. Mwingine pia akaja akasema kwamba acheni makasiriko, kwani kuachwa ndo mwisho wa maisha. Anasema kwamba unakuwa mjinga kama wewe hujawahi kuachwa. Yapo mwingine akaja akasema pia kwamba mnatuharibia watoto na kizazi chetu jamani. Anasema bora msio mnaweka wazi mahusiano yenu. By the way, so far watoto wanaowafuatilia wanaona ni kitu cha kawaida kuachana. Shame on you again. So hapa anasema kwamba kina Kajala Masanja kina HARMONIZE wanaharibu kizazi pamoja na watoto, kwa sababu wakiona hivyo wanaona kumbe kuachana ni kitu cha kawaida sana. Kwa sasa kwamba kwani kuachana, kwani walioana jamani, walioana lini?
Au uliwaona wapi? Anasema mzee anasema kwamba mzee, zinaa ni haramu, hakuna waliooana. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba umesema kweli aisee, watoto wetu wakiona hivyo wanaona kuachana ni kitu cha kawaida sana. Yeye akaja akasema kwani mtoto wako ni bendera fata upepo? Pia akaja akasema katizo unashindwa jamani kutofautisha wanandoa na wazinifu wawili. Kama hujui basi jua kwamba hakukuwa na ndoa, yani hawakuwa wameoana. Kwa hiyo usiingize ndoa na kukejeli ndoa wakati wahusika hawakuwa tayari wameoana. Anasema unaposhtumu ndoa unatuonea sisi tulio katika ndoa, wakati wahusika hawa Kajala Masanja na HARMONIZE wenyewe hawakuwa kwenye ndoa, kwa hiyo hata hawathamini ndoa. Du, hii jamani. Hawa mwingine akaja akasema Kajala ananichanganya sana. Anasema kipindi upo na Konde ulikuwa upendezi, lakini sasa hivi mbona kama unapendeza sana, na katika kupendeza kwako design kama unamtaka Konde hivi. Du. Mwingine akaja akasema picha zinachanganya, zinakuchanganya. Akaja akasema kwamba zinanichanganya mno aisee, kwa sababu Kajala Masanja sasa hivi naona kama anazidi kung'ara zaidi. Kwa sababu kwamba kumbe tunawawaza hivi ni wengi. Mimi ananiuzi eti akiwa peke yake ndo anapendeza. Mimi sijapenda kabisa kuachana kwao. Mwingine akaja akasema da, maisha haya magumu sana aisee. Kwa kweli, yani range zote mbili ushapokonywa na sasa hivi umebaki kutembea kwa miguu na kupanda uba. Pole sana Kajala Masanja kwa yaliyokukuta. Natumaini utapata mwanaume mwingine wa kukufariji katika maisha yako. Kwa sababu kwamba sema hatujakata tamaa. Anasema kwamba mapenzi yako pale pale. Anasema Kajala Masanja anakuja na moto mwingine. Na sasa hivi yupo anazunguka kwa klabu kutafuta maini mwingine. Akaweka emoji za kucheka sana. Du. Kwa sababu kwamba jamani mmezidi, kwani Kajala Masanja ndo wa kwanza kuachana au kuachwa? Mnavyomwandamo tadhani mnalipwa yani. Mwingine akaja akasema kwamba au sio Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo jimu siku hizi uendi tena jamani na HARMONIZE, unaenda peke yako, lakini hongera kwa kuwa bado hujaharibu ratiba ya maisha yako. Kwamba Kajala Masanja ameachika, lakini kuharibu ratiba ya yeye kutokwenda gym ni kitu ambacho hakifanyi kabisa. Unaona bwana, ni kitu ambacho hakifanyi kabisa, anaendelea kwenda gym na maisha mengine yanaendelea. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.